Wana mbawa nne, wazee 24 hawana mbawa, wao wana taji. Kwa hiyo vinatofautishana vingi. Nikiongelea kwa ajili ya kina Gabrieli hawana mbawa, siko huku kwa ajili ya kufundisha jeshi la malaika na tofauti zao. Haleluya. Ila ni vyema tujifunze ili tujue. Kwa hiyo huyu jamaa malaika huyu jina lake kerubi huyu, Mungu alikuwa amemtia mafuta. Sema mpakwa mafuta. Shetani Mungu alimpaka mafuta. Mungu alimpaka mafuta. Tunayogombana naye huyu, tunashindana naye juu yake, kikombe kitakatifu cha mafuta kilimwangwa juu ya maisha yake. Kabla hajaitwa shetani kwanza, anaitwa kerubi afunikae. Kufunika maana yake kerubi atunzae au kulinda. Kazi yake ilikuwa ni kulinda, lakini Mungu alimtia mafuta juu yake ili afanye hiyo kazi vyema. Na mafuta ambayo Mungu akiweka juu ya maisha ya mtu au juu ya malaika ni kwa ajili ya utendaji kazi. Kwa hiyo mtu akipakwa mafuta manake amechaguliwa kuwa mtendakazi na kiongozi pia. Kwa hiyo huyu kerubi alichaguliwa na Mungu, Mungu akamtia mafuta, akampaka mafuta, akawa ni mmoja wa vikosi vya ulinzi mkubwa sana katika ufalme wa Mungu. Mtu tunayotaka kupambana naye na kumshinda kabisa huyu alipakwa mafuta na Roho wa Mungu. Mungu akimpaka mtu mafuta, huyu mtu anapata ujuzi, anakuwa na ujuzi, ana mbinu. Ukiwa na mafuta juu yako una ujuzi, una mbinu. Ndio maana Daudi mafuta aliyokuwa juu yake yalimupa mbinu ya kumuua Goliati kwa jiwe. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo ukiwa na mafuta juu yako, mafuta yanakufundisha mbinu. Mbinu gani unaweza ukashinda? Mbinu gani unaweza ukatawala? Mbinu gani unaweza ukapiga watu? Na ndio maana kwa hizo mbinu shetani ana uwezo. Huyu shetani, huyu kerubi afunikae, baada ya kugeuka sasa akachukua zile mbinu zake akaanza kuzifundisha watu. Ndio maana mchawi anaweza akageuza ndala ikawa ni gari akaruka. Kwa sababu kinachokuwa mafuta akiwa juu yako, unakuwa na uwezo wa kutenda kila kitu, ya kubadilisha kila kitu. Mti unaweza ukawa chakula. Jiwe linaweza likatoa maji, kwa sababu ukiwa na mafuta juu yako, yale mafuta yanakupa uwezo wa kufanya kila kitu na kinajitokeza. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Shetani unayoona wewe ule, kama tunavyotaka shetani mjinga mjinga, wewe ule mjinga kweli, mjinga anaangusha wafalme, ana mbinu. Angekuwa kweli mjinga hivyo, Mungu asingetoka mbinguni kwa kuja kumshinda duniani, kwa sababu Mungu alimjua huyu jamaa ana mbinu ambayo mwanadamu yoyote, kulumbili yoyote hawezi akamshinda. Mungu asaidie maisha yetu. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Mungu alimuumba huyu. Naomba msomaji mwingine anisomee. Tuendelee jamaa, hebu nisomee vizuri kwa Kiswahili vizuri. Twende.
Ezekieli 24:14 anasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Sikiliza, anasema nikakuweka uwe juu ya mlima. Wanaposema mlima maana yake nini? Mungu anasema nilikuweka juu ya mlima mtakatifu. Wanaposema mlima maana yake nini? Si mlima kama wa Kilimanjaro. Maana yake nilikuweka juu ya kusanyiko takatifu, kusanyiko au kanisa Zaidi ya yote, kusanyiko la jeshi lote la malaika nilikuweka juu yao, wewe ndio ulikuwa kiongozi wao. Manake Mungu hakuanza kuongea na malaika hivyo kawaida. Kama anataka kuleta taarifa, anamwambia huyu kerubi, anamwita kwa sababu amepakwa mafuta, anamwita, anamwambia kaambie malaika wale 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa sababu yeye ndio aliyokuwa juu ya wamalaika wote mbinguni, walikuwa wakimuishi. Unayogombana naye ni mtu ambaye ameshawahi kuongoza, anajua, anaelewa. Mtu mmoja anasema amen. Alikuwa na mafuta juu yake. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli 28 mstari wa 12.
Ezekieli 28:12 anasema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo.
Kutia muhuri kipimo maana yake nini? Tuendelee.
Umejaa hekima.
Umejaa hekima
na ukamilifu wa uzuri.
Umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Maana yake anasema alikuwa anatia muhuri kipimo. Hivi katika lugha ya kawaida tunaposoma hapa, sijajua unaweza ukawazaje katika hili. Maana yake nini kutia muhuri kipimo? Kwa sababu Biblia inasema ulikuwa unatia muhuri kipimo na ulikuwa umekamilika katika uzuri wako. Kutia muhuri kipimo maana yake nini? Katika Kiswahili fasaha niliona na nikapata, nisome hapo katika Kiswahili fasaha jamani, Ezekieli 28 mstari wa 12. Chukua uswadi usome pia. Katika tafsiri ya Kiswahili niliwaambia mwanzo kuwa na soma, anasemaje? 12.
Anasema, mwanadamu, mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, nawe umwambie, hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo, ulikuwa kipeo cha ukamilifu.
Ulikuwa kipeo cha ukamilifu,
cha ukamilifu, ukiwa umejaa hekima.
Huyu tunayopambana naye ni kiumbe wa kwanza ambaye Mungu alimuumba kamilifu. Sema kamilifu. Kamilifu. Sema kamilifu. Kamilifu. Alikuwa amekamilika katika kila kitu, yani mpaka katika uzuri alikamilika. Ni Biblia inaeleza kwamba alikuwa amekamilika katika kila kitu. Ni kipeo cha ukamilifu. Nilipokuwa nikiangalia katika kipeo na kuulizia, wakaniambia kabisa kwamba kipeo maana yake katika hali ya kawaida ya shule wanaweza wakasema kipeo cha tatu, si ndio hivyo? Maana yake ni tatu mara ngapi? Mara tatu, si ndio hivyo? Kipeo cha tatu maana yake unafanya tatu mara tatu. Kwa hiyo Biblia inaposema ulikuwa kipeo cha ukamilifu, maana yake zaidi ya zaidi nilikufanya umekamilika katika uzuri wote. Hivyo kwa mtu mmoja ananielewa. Manake huyu kerubi afunikai, kulikuwa na makerubi wengine, ila yeye alikuwa tofauti kabisa na makerubi wengine kwa sababu alikuwa mzuri kuliko makerubi wote, alikuwa na hekima kuliko makerubi wote, alikuwa na akili kuliko makerubi wote. Wote ni makerubi, lakini hakukuwa kerubi mwenye akili kubwa na ujuzi kama yule. Mungu alimtengeneza katika ukamilifu wote. Sema ukamilifu wote.
Ukamilifu wote.
Shangilia kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo huyu kerubi anaposema ulikuwa unatia muhuri kipimo, maana yake watu malaika wengine wakitaka kujifunza kufikia maendeleo kadhaa katika maisha yao, maana yake huyu kerubi ndo alikuwa picha yao. Wakimwangalia yeye Wafuate anavyofanya, ndipo watafikia na wao kiwango cha juu cha uzuri, kiwango cha juu cha mawazo, kiwango cha juu cha hekima, kwa sababu Mungu alithibitisha huyu kerubi kuwa ni kerubi tofauti na makerubi wengine. Mtu tunayopambana naye wanangu, si mtu wa kawaida, si kawaida kama tunavyofikiria. Na jioni hii ya leo tutakapotoka mahali hapa, utakuwa umejua namna kumshinda huyu jamaa. Na ndio maana utaona ya kwamba Mungu alijua ya kwamba kama yeye hajashuka duniani na kwa ajili ya kuja kuokoa wanadamu, hakuna mtu anaweza akamshinda huyu, kwa sababu mwanadamu kikawaida hakuumbwa kama huyu alivyoumbwa. Huyu ameumbwa katika kila utimilifu, ukamilifu. Yaani kijumla, katika leo, katika hali ya kawaida, hakuna mtu mzuri kuliko jamaa huyu. Angalia jirani yako, mwambie usiumie, ndio kweli Biblia hii. Yaani Mungu alimpendelea tu akamuumba hivyo. Wote ni makerubi, ila miongoni mwa makerubi mmoja ipo tofauti na wengine. Sikiliza, wote umesoma, ila acha Mungu akuheshimishe miongoni mwa wasomi wengine. Wote una maduka, lakini acha Mungu akuheshimishe miongoni mwa watu wenye maduka mengine. Ashangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Hilo ndio upendo Mungu aliyokuwa amefanya kwa huyu mtu. Wote wana mbawa nne, lakini tofauti ni kwamba kuna vitu ambavyo yeye anavyo wengine hawana. Katika jina la Yesu Kristo. Umetoka katika familia moja, ila ni maombi yangu vilivyo ndani yako vya tofauti vikajidhihirishe katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Shangilia tena kwa ajili ya Kristo aliye hai. Wewe unayotia muhuri kipimo, maana yake ukitaka kufikia
Mstari wa 13 anasema, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti ya manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari.
Angalia, Biblia inasema katika siku ya kuumbwa kwako. Huyu tunayosema hapa, huyu hajajiumba, ameumbwa. Sema ameumbwa. Kwa hiyo huyu tunayosema hapa ameumbwa, ana siku yake aliyoumbwa. Kama vile wewe pia una siku yako ulipozaliwa. Kama vile ulivyo na siku yako ya kuzaliwa, hata huyu kerubi ana siku yake pia alipozaliwa au siku alipoumbwa na Mungu. Nacho chenye siku ya kujitokeleza au kuonekana kina pia na siku ya kupotea. Kwa hiyo huyu kerubi asikutishe kwa sababu ya hizi sifa zote ninazoleta hapa, kwa sababu ana siku aliyoumbwa, ana siku yake ya kupotea. Ashangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shetani atapotea na matendo yake katika maisha yako. Ndani ya siku hizi 5 matendo ya giza yatapotea katika maisha yako. Haujanipa amina nzuri katika damu ya Yesu. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana, anasema mwana wa Adamu alikuja duniani kwa ajili ya kuharibu, kuvunja kazi ya yule adui. Kumbe kazi ya adui inahitaji kuharibika, kuvunjwa. Na mimi nakwambia utakuwa uhuru. Kazi ya giza haitafanyikiwa tena katika maisha yako. Nipa amina nzuri na neema ya Bwana iambatane na maisha yako. Tangu siku yako ya kuumbwa. Kumbe Mungu peke yake ndo ana siku ya kuumbwa, kwa sababu yeye ndo muumbaji wa kila kitu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jambo lingine anasema ulikuwa katika Edeni ya Mungu. Hiyo Edeni sio Edeni ya Adamu na Hawa ya duniani. Amen. Sio Edeni ya Adamu na Hawa ya duniani. Hapana. Kabla ya kuwa na Edeni ya duniani kulikuwa na Edeni ya mbinguni. Kwa sababu huyu ni roho aliyokuwa na miliki katika shamba la Baba la rohoni.
Ndio maana Biblia inasema katika Ufunuo, heri kwa watu wote wafuao nguo zao katika damu ya mwana kondoo, kwa sababu hawa ndio watakaopewa amri ya kuendea mti wa uzima uliopo katika shamba la Mungu. Shangilia kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo tangu hiyo Edeni inayokuja hapa duniani, hiyo imekuja ilikuwa ni photocopy ya Edeni ya juu. Ndio maana nimekupa ule mstari wa Biblia. Mtu mmoja anyangalie ule mstari kwa utukufu wa Yesu. Huku katika kitabu cha Ufunuo unasema heri kwa watu wote wafuao nguo zao katika damu ya mwana kondoo, na watapewa amri. Watapewa amri ya kuendea mti wa uzima uliopo katika shamba. Wanapotaja shamba ni katika Edeni ya Mungu, kwa sababu mali penye mti wa uzima ni katika tu Edeni, haupo nje ya Edeni. Mungu atusaidie. Hivi kwa mtu mmoja amenyelewa? Kwa hiyo Biblia inasema ulikuwa katika shamba la Eden ukimiliki juu ya mawe yote ya samani. Dhahabu sio tu iliyopo Tanzania, kabla haijaanza kuwa Tanzania ilikuwa kwanza mbinguni. Kila kitu kilikuwa kwanza mbinguni. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo Lucifer alikuwa na miliki. Nisimtaje kwanza Lucifer kwa sababu kuna maana nitaleta maana gani ya Lucifer. Acha nirudi tu. Huyu kerubi alikuwa na miliki juu, alikuwa anatawala juu ya hiyo shamba pia la Mungu. Kumbuka alikuwa analinda shamba lile, analitawala, anaenda kushoto na kulia. Mbili, alikuwa juu ya wamalaika. Umesikiliza kazi aliyokuwa nayo? Hiyo ni kazi ya pili. Alikuwa juu ya wamalaika wote akiwaongoza. Pili, alikuwa anamiliki shamba lenye utajiri wote wa Mungu. Kuna mtu mmoja anasema amen. Jambo la tatu, Biblia inasema ulitengenezewa filimbi ndani yako siku ulipoumbwa. Filimbi maana yake ulitengenezewa vinanda tayari ndani ya maisha. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anamuumba huyu kerubi, alimtengeneza tayari na mfumo wa mziki ndani yake. Kwa hiyo usione watu wanayomtumikia huyu jamaa wakipiga sana mziki, wengi wasanii wakipiga mziki wanapiga mpaka watu wanalia. Ndio anajua mfumo ule. Mtu mmoja anasema amen. Hebu rudie hapo tayari ile mwishoni 13 anasemaje? Anasema na vinanda, endelea.
Na dhahabu, kazi ya matari yako na filimbi zako
Kazi ya matairi yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako.
ilikuwa ndani yako.
Maana yake vilikuwa vimetengenezewa ndani. Kipawa cha uimbaji Mungu alikuwa ameshakiweka ndani yake. Kipawa, uwezo wa kuimba alikuwa nao ndani yake. Hiki kitu hakikuwa kwa malaika wengine, kilikuwa na ule kerubi funika. Hivi kwa mtu mmoja amenyelewa? Jina la Yesu barikiwe sana. Mungu atusaidie. Umepata Ufunuo 22:10? Soma 22:10 inasema heri kwa watu. Jamani, someni Biblia hata kama hakuna maiki.
Nasoma kwa msaada wa Bwana. Ufunuo 22:14. Heri wazifuao nguo zao,
Heri wazifuao nguo zao
wawe na amri ya kuendea huo mti wa uzima
ili wawe na amri ya kuendea mti wa uzima
na kuingia mjini kwa milango yake.
na kuingia mjini kwa milango yake. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo ili kwenda kupata mti wa uzima unahitaji kwenda mali ambapo palipokuwa tangu mwanzo Mungu amepaweka, ni katika mji wake mzuri, ni katika Edeni yake, katika shamba lake. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ya huyu jamaa ndo hiyo, ndo mtu tunayopambana naye. Mstari wa 14 unasemaje?
Anasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Yes.
Umetembea
Umesikia anasema nimekuweka ukawa
juu ya mlima mtakatifu.
juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Sio chini, alikuwa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Mlima mtakatifu wa Mungu, kusanyiko takatifu la Mungu. Yeye ndio aliyokuwa juu akiongoza, kiongozi. Endelea.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Haya mawe ya moto mwanangu, usije ukaona mawe ya moto kama yale mawe ya moto yale. Nisiendelee huko kwa sababu nikianza kufunua tena hivi mambo yatenda mengi, naweza ikachelewa. Wanasema mawe ya moto, si kwamba kuna mawe ya moto yanawaka ndio yeye anatembea, hapana. Jina la Yesu barikiwe sana. Sifa nyingine ambayo aliyokuwa nayo, Isaya 14 mstari wa 12. Ni sifa ya ngapi? Unaandika hata sijui ya 4, sijui hata. Twende Isaya 14 mstari wa 12. Unasemaje?
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri.
Subiri. Anaitwa nyota ya nini?
Ya alfajiri.
Na nyota ya Manake alfajiri, mapambazuko yakianza kutoka, huyu kerubi ndiyo alikuwa anajitokeza.
alfajiri.
Yaani akijitokeza ni kuonyesha kwamba usiku umefanyaje? Umeisha, asubuhi umeanza. Nyota ya alfajiri. Nani huyu? Kerubi. Sifa yake nyingine, manake aliyokuwa akisimamisha usiku na kuanza alfajiri ni yeye. Mungu alimfanya hivyo. Ni nyota. Sema nyota ya alfajiri. Sema tena nyota ya alfajiri. Tuendelee. Mwana wa Baba yake anaitwa nani?
asubuhi.
Baba yake anaitwa nani? Shangilia kwa ajili ya Yesu. Kama kuna baba, maana yake amezaliwa au ameumbwa, ametengenezwa. Anasema mwana wa asubuhi, maana yake yeye Lucifer. Nisitaje kwanza hilo kwa sababu nitaleta maana yayo baadaye. Kerubi huyu wanamwita ya kwamba yeye ni nyota ya alfajiri. Ni nyota ya alfajiri. Kwa nini nitaigusia hapa? Kwa sababu kuanzia kesho ndipo tutaanza kuharibu mfumo wote wa matumiaji mabovu waliotumia watu katika mfumo wa nyota tangu wazaliwe. Tutaianza kuiharibu kesho. Shika hiyo. Anaitwa nyota ya alfajiri. Maana yake alfajiri. Alfajiri yeye ndo alikuwa anajitokeza, analeta nuru ya kuthibitisha alfajiri tayari. Kwa hiyo kumbuka kwamba ni nyota. Watu ambao wameshawahi kuona nyota ya alfajiri katika hali ya kawaida, najua wanajua, ikiangaza kabisa, yani unaweza ukasema kwamba ni mchana. Nimeshawahi kubahatika kuona mara moja, mara moja tu, mwaka 99, mara moja tena babangu akanitoa nje, akaniambia hiyo ndio hilo nyota, kwa sababu kanisa letu lilikuwa linaitwa hivyo kule tulipokuwa tunasali, nyota ya alfajiri. Ndipo akaniita njoo uone nyota ya alfajiri. Kwa hiyo nikaiona nyota ikiangaza vizuri, tena kwanza ni nzuri, ni nzuri, inamelemeta. Sema amina. Sasa unasema nilimuona shetani, tulia, sio hivyo. Kwa hiyo anaitwa nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, manake baba yake ndiyo asubuhi. Asubuhi amezaa mtoto. Kwa hiyo huyu kerubi ni mwana wa asubuhi. Hizo sifa zote hata Mikaeli hana, hata Gabrieli hana. Ni yeye peke yake mtu tunayopambana naye. Utaona kwamba kila kitu Mungu alimupa kila kitu katika maisha yake. Moja, aongoze malaika wote. Mbili, amiliki juu ya utajiri wote wa Mungu. Tatu, ana sifa ndani yake, anaongoza kwaya kubwa ya mbinguni kwa sababu ni kiongozi. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo manake nne, yeye ndo analeta taarifa ya kwamba usiku umeisha, asubuhi imefika. Ni sifa kubwa ambayo malaika wengine na wale ndio walikuwa wanatamani. Mungu alimupa hizo sifa kwa nini? Ili kwamba wale malaika wengine wanapoangalia yeye awafundishe namna gani ya kumheshimu Mungu. Ndio maana Mungu alimpa. Ndio maana kinachotokea leo, Mungu anainua watumishi, ila watumishi wengi wanaanza kufanya wanadamu wawajue sana wao. Wanatengeneza watu kuwa mashabiki wao kuliko kutengeneza watu kuwa wana wa Mungu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaitwa mwana wa alfajiri. Mungu. Kwa hiyo huyu jamaa tunapambana naye kama nilivyosema ni mtia mafuta wa Bwana. Mungu alimtia mafuta, alimpaka mafuta.
Sasa nauliza swali. Biblia inasema tusiwaguse wapakwa mafuta wa Bwana. Kwa hiyo jamaa tunamgusa au tunamwacha? Kwa nini? Safi sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Hiyo ndio jambo la maana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi tena mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Safi sana. Safi sana. Safi sana. Siku ya uharibifu wake na chanzo chake. Kwa hiyo unaposema nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, Lucifer si jina lake tu. Lucifer ni maana yake aliyobeba nuru. Ndio maana jina ukiandika Luka, nyinyi ambaye mna Google mnataka kujifunza zaidi, Luka maana yake ni mwangaza. Lucy maana yake ni mwangaza. Yote inatoka katika Lucifer. Lucy maana yake nuru, fa inasema aliyobeba, aliyobeba. Inatoka katika Kilatino, lugha ya Kilatino. Kilatini, Kilatino. Kilatini, sawa. Kilatini. Sio Kilatini. Natoka katika lugha ya Kilatini. Unaona? Aliyobeba nuru. Aliyobeba nuru. Ndio maana jina Lucifer aliyoitwa Lucy naye pia ni hivyo hivyo. Lucy, Luka, ni hiyo hiyo. So unaishi na Lucy kila siku kila wakati. Ndio, Lucy manake ni nuru. Lucifer manake aliyobeba nuru. Kwa hiyo hii jina Lucifer kijumla si jina mbaya, ni jina nzuri. Kwa sababu ni yule aliyobeba nuru. Kama unasema sio hivyo, ndio maana wameitwa Luka. Luka manake kinachong'aa, kinachong'aa, nuru. Lucy manake ni nuru pia. Ni hivyo hivyo tu. Kwa hiyo fa ile Lucifer, ile fa inasema kwa Kilatini aliyobeba, manake aliyobeba nuru. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo jina la hiyo la kwamba Lucifer Mungu hakumupa nalo. Biblia inajua tu anaitwa nani? Kerubi basi. Kwa hiyo Lucifer ni katika hali watu wakaiona ya kwamba tuite hivi kwa sababu ni kiumbe kilichobeba nuru basi. Kwa hiyo ukisikiliza wanataja Lucifer usihangaike. Usishindwe kulala usingizi kwa sababu Lucifer ndio movie wanavyofanya. Mimi ni Lucifer, nimetoka kuzimu. Usingizi watu hawalali usiku. Kwa hiyo mtu tunayopambana naye ni mtu ambaye mwenye ujuzi mkubwa. Ana ujuzi. Mtu mmoja anasema amen. Ana ujuzi, ana ufahamu. Nisomee Ezekieli 28 mstari wa 2 hadi wa 3. Twende mstari wa 2 hadi wa 3, soma tu moja kwa moja.
Mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka, nawe umesema, mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari. Lakini u mwanadamu wala si Mungu, ujapokuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu. Tazama, una hekima kuliko Danieli.
Sikiliza, wanasema ana hekima kuliko nani?
Danieli.
Wote tunamheshimuanga Danieli, tunamheshimu. Danieli huwa tunamheshimu. Si ndio hivyo? Tunasoma kitabu cha Danieli. Roho wa Bwana aliyokuwa roho bora alikuwa juu ya Danieli. Danieli walimheshimu dunia nzima kwa kusema kwamba alikuwa na nini? Na hekima ya juu. Biblia inasemaje? Huyu Lucifer, huyu kerubi alikuwa na hekima kubwa kuliko paka Danieli. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Yaani alikuwa na hekima kubwa kuliko paka Danieli. Danieli, nabii Danieli na hekima yake yote, ila kuna mtu alikuwa amemzidi. Kwa nini Danieli alimshinda yeye? Ni kwa sababu Mungu aliamua kumsaidia Danieli zaidi kumshinda yule jamaa. Mtu mmoja anasema amen. Endelea, anasemaje? Kwa hiyo sifa ya kwanza nyingine tena ana hekima. Tuendelea. Hakuna
Hapana neno la siri watu wawezalo kukuficha.
Sikiliza, hakuna mwanadamu awezaye kukuficha wewe neno lolote la siri. Manake anajua siri ya watu.
Mwanadamu yoyote hawezi akakuficha neno la siri kwa sababu una hekima. Ukiendelea pale anasema kwa sababu ya hekima yako umepata utajiri mwingi, dhahabu mpaka na pesa. Maana yake huyu mtu kwa hekima yake alikuwa na uwezo wa kutajirika. Kwa hiyo alitumia hekima yake kwa ajili ya kutajirika. Akatumia hekima yake, na kwa njia ya hekima yake akamnyang'anya Hawa utajiri wake na akamnyang'anya Adamu utajiri wake. Hivyo kwa mtu mmoja amenyelewa. Kwa hiyo shetani ambaye tunayoita hapa, ambaye anaitwa kerubi hapa, Biblia inasema kabisa ya kwamba ana hekima, anajua kutenda, anaelewa namna gani anaweza akatenda, namna gani anaweza akamwangusha mtu. Haijalishi ni rais wa nchi, haijalishi ni mpaka mafuta wa Bwana, haijalishi koje, kama hauko makini na umakini nitakao utaja hapa, mtu anaanguka. Kwa sababu huyu jamaa ni jamaa wa hatari. Jina la Yesu libarikiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia tena vizuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Wakati wa uharibifu wake, jua hiki kitu. Wakati alipojinua sasa kwa ajili ya kumiliki kiti cha Mungu, akatamani sasa, kwa sababu yupo juu ya malaika zote, akaona kitu gani sasa? Utajiri ndo na umiliki, pesa zote, vyote, utukufu wote na umiliki mimi, watu wote wanakuja kwangu kabla kufika kwa Mungu. Kwa nini na mimi sasa nisiwe Mungu sasa, ili hao watu wote waniabudu tu? Alipowaza hilo, Biblia inasema tangu siku uovu ulipoingia ndani yako, alikuwa na siku ya kuzaliwa na akawa na siku ya uovu katika maisha yake. Mtu mmoja anasema amen. Udhaifu wa kiumbe uko hivyo tu. Mtu mmoja anasema tena haleluya. Kuna siku ya kuinuka. Mtu akianza kuinuka tu anaanza kutoa mapembe. Wanadamu sijui kwa sijui gani jamani. Yaani watu wakianza tu, yaani jamani siku hizi wewe mzuri. Yee, kweli kweli hatari. Yaani utaona kama umeenda kuchochea. Siku hizi bwana unaongoza ibada vizuri, mapembe. Siku hizi unaimba vizuri, mapembe. Hapana mwanangu, jifunze hiki kitu. Mungu anapokuinua ni kwa ajili ya wewe kuwaleta watu wengi kwake. Mungu anapokuheshimisha ni ili uwalete watu wengi kwake. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo hicho alichokifanya kikawa ni chanzo cha anguko lake, kwa sababu amejiinua, roho yake imeinuka, kwa sababu anahitaji kupata heshima kama Mungu. Lakini jambo la ajabu kabisa ni kwamba Mungu hajawahi kumfukuza shetani mbinguni. Nasema kweli? Ndio. Ufunuo. Nitakwambia kwa nini nimesema hivyo naona. Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi wa 9 na Luka 10:17. Twende kwa haraka haraka tu.
Ufunuo 12:7 anasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Amen. Nani aliyomtupa huyu nyoka Ibilisi chini? Mikaeli. Tusome katika Luka 10:17.
Luka 10:17 anasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia,
Enda mpaka 18.
Nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Yeye Yesu alifanyaje? Yesu alifanyaje? Alimwona akianguka. Yeah. Waliopiga vita ni malaika ndio wakapambana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu katika utukufu wake akaweza akagombana na kiumbe chake, haiwezekani.
Mungu hawezi akagombana na kiumbe chake, haiwezekani. Nguvu alionayo ni kubwa, anagombanaje na kiumbe chake? Inawezekanaje? Haiwezekani. Aliyotengeneza kitu anajua ni wapi atabonyeza ile kitu na kinaharibika. Kwa hiyo Mungu hajagombana naye, kwa sababu kiwango ambacho cha utukufu Mungu alichonacho si cha huyu malaika kwenda kupambana naye. Kumbuka Biblia imesema ni mwana wa asubuhi, manake Mungu ni baba yake. Walioona uovu wake ni wale ambayo aliyokuwa anauongoza, wale ambao aliyokuwa anawapa mitindo ya kufanya. Walipoona kiburi chake wakamwambia, tutakondoa hapa. Mtu mmoja anasema amen. Tutakondoa hapa, hautekaa tena mbinguni. Manake lango la mbingu linafunguka kwa mara ya kwanza, linafunguka kwa kuchukua shetani na watu wake kuwatupa chini. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu hajawahi kuingia vitani na yeye, kwa sababu hiki ni kiumbe chake, hajaingia vitani, lakini viumbe vingine ndivyo vilivyoingia vitani na vikamwatandika, vikawashinda na wakaanguka chini. Kitu gani Mungu anataka kutufundisha katika hili? Ni kueleza ya kwamba Mungu alipenda kuzalilisha uwezo wake, kumwambia nilikuumba katika utakatifu wote, nikakupa kila kitu, ila naweza nikachukua kilicho kinyonge na kikamshinda yule aliyo nguvu. Na ndicho anachosema katika kitabu cha kwanza cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza mstari wa 16, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16 hadi 19, anasema anavichukua vilivyo vinyonge kwa ajili ya kuvishinda vile vilivyo na nguvu. Ndicho Mungu alichokifanya. Na mimi nakwambia, haijalishi shetani huyu aliishi miaka nyingi kabla hujazaliwa, wewe amekuona mnyonge sawa, lakini jioni ya leo Mungu amekupa uwezo wa kushinda kilicho na nguvu. Amefanya walio wanyonge kuwa na nguvu. Pia kile nisichokiumba kizuri sana, kile ambacho kilikuwa dhaifu, hicho ndicho kitakachomshinda yeye. Mungu amechagua vilivyo dhaifu kwa ajili ya kushinda vyenye nguvu. Mungu amechagua vilivyokuwa havina uwezo. Ndio maana Biblia inasema aliye dhaifu aseme mimi ni hodari, kwa sababu kuna watu walikuwa wanajisema wale wakina hodari, mimi ni hodari. Lucifer akijiangalia alikuwa anasema mimi ni hodari, nina uwezo wote, ninapambana, naweza kushinda, ninamjua vita kwa kila aina. Lakini Mungu anasema aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Jioni ya leo sema wewe ni hodari, utashinda vita ambavyo ulivyokuwa huna uwezo wa kushinda. Utashinda vita vilivyoshinda wazazi wako, utashinda vita vilivyoshinda mama yako au baba yako, utashinda vita vilivyoangusha ndugu zako, kwa sababu utasema mimi ni hodari, mimi ni hodari. Hajasema na kufanya uwe hodari, anasema sema tu mimi ni hodari. Maana yake anahitaji useme tu, hajasema nitakupa nguvu ya hodari. Hapana, wewe tamka mimi ni hodari, kwa sababu kuna mwingine anajitamsha mimi ni hodari. Lucifer anasema mimi ni hodari, wewe sema mimi ni hodari, kwa sababu wewe utasema wewe ni hodari kwa jina la Yesu, utamshinda anayojiinua yeye. Bwana akupe ushindi juu ya wote waliopanga kujiinua juu ya maisha yako, wote waliojiinua juu ya maisha yako, Bwana akupe ushindi juu yao. Sema amina vizuri katika jina la Yesu. Sema amina nzuri katika jina la Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Ila ili kumshinda mpakwa mafuta unahitaji pia upakwe mafuta. Kwa sababu Mungu huwa, wasomaji wa Biblia wanajua, Biblia inasema Mungu huwa hachukui karama yake akishampa mtu. Yaani Mungu huwa hachukui, harudishi, kwa sababu anavyo vingi. Huyu mpaka mafuta Mungu akamwachia nguvu zake zote. Unaona uchawi uliopo huu ni matumizi mabaya ya nguvu ya Mungu. Narudia tena, uchawi ni matumizi mabaya ya nguvu ya Mungu ambayo shetani aliyokuwa nayo, kerubi aliyokuwa nayo. Kuna mtu mmoja amenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na nguvu, lakini sasa ameanza kuitumia tofauti. Ndio uchawi. Ni nguvu ya Mungu inayotumika katika hali mbaya ambayo iliyokuwa juu ya ule jamaa. Mungu alimpaka Kerubi mafuta na akatawala, ameimba sifa mbinguni, amemwabudu na Mungu. Lakini kwa sababu amefukuzwa juu, nguvu yake imeingia na hasira, anataka kulipisha kisasi. Kwa sababu ameingiza roho ya kisasi, ameanza kwenda tofauti na kile Mungu alichokifanya. Kuna mtu mmoja amenielewa sasa? Ndio maana mchawi hawezi akakushinda. Anakushindaje na nguvu? Oswald, njoo. Njoo. Andrea, njoo. Noeli, njoo. Nawapa mfano. Mimi nampenda huyu katikati ya ndugu zake, nikampa heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikampa heshima yote yote, awamiliki ndugu zake, afanye kile kitu, heshima yote nikampa. Umeona? Sasa yeye anaamua kabisa kuniasi, kuachana na ile njia niliyokuwa namwelekeza, akaanza kutengeneza njia yake binafsi. Tazama kitu Mungu anachotufundisha. Kuliko Mungu amue moja kwa moja, anachokifanya Mungu anaacha, anaangalia sasa miongoni mwa hao nani ambaye alikuwa hana nguvu, anampenda sasa, anampa nguvu ya kumfanya kuwa mpinzani wake. Hivyo kuna mtu mmoja amenyelewa. Kwa hiyo huyu sasa na nguvu zake zile, naye anataka kuonyesha kwamba ana uwezo wa kufanya kama Mungu anavyofanya, ndo anaanza kuitumia katika mfumo wa uchawi. Kwa hiyo Oswald kanipa uchawi sasa, nguvu ya uchawi naipokea, nataka kwenda kumpiga Noeli sasa. Noeli lazima awe makini. Samahani, nilete sasa kwa huyu. Kwa hiyo Oswald anampa huyu nguvu zote za uchawi, namna gani anaweza akaweka ndala, akapaa juu, akaponya watu kwa njia moja, mbili, tatu, akamfundisha vyote. Sasa Andrea anajiamini, anasema nitaenda kumpiga huyu vita, nitamtupia vyote na kumharibu katika yeye inayotokea. Huyu kama hayupo makini atapoteza. Kinachotakiwa ni nini? Lazima aamini ya kwamba yeye amepewa nguvu kwa Baba, ila huyu amepewa nguvu na mtoto. Kati ya watu wawili, aliyepewa nguvu na Baba ndio anayemshinda, na ndicho Mungu alichokifanya. Wachawi wamepewa nguvu na Lucifer, sisi tumepewa nguvu na Mungu. Kwa hiyo hatuwezi tukaamini, na sitaamini hata siku moja mpaka nitakapoenda kwa Baba. Kakuta haitatokea mchawi kuniua, haitatokea. Kwa nini? Nimepewa nguvu na Baba aliyomuumba, aliyompa yeye nguvu. Kwa hiyo haiwezekani. Kwa hiyo Baba hataki kupoteza, Baba anataka kumkomesha. Mungu kumwacha shetani ni kwa ajili ya kumkomesha. Yaani Mungu alitaka kumkomesha, kumweleza ya kwamba naweza kufanya zaidi ya hivi. Kwa sababu huyu alijua, kwa sababu mwanzoni Biblia inasemaje? Aliumbwa katika ukamilifu wote. Katika fikra yake alijua ya kwamba kwa sababu ameumba katika ukamilifu wote, hakuna mwingine mwenye uwezo wa kumfikia yeye. Lakini alikosea, kwa sababu Mungu tulionaye ni Baba, Baba mwenye uwezo na utajiri mwingi. Nataka nikuondoe kitu fulani katika akili yako. Wewe ambaye bado wanawake wachawi na wanaume wachawi wanakusumbua, unahitaji kujua hili ya kwamba wewe umemwamini Baba na umepewa nguvu na Baba. Mtu mmoja anasema amen. Sasa watu wengine hawatakushinda ukishaamini hivi, kila kitu kinakuwa sawa. Hapa hakuna mambo ya kumwanga maji chini, hakuna mambo ya kutoa nini. Kwanza amini wewe, mimi ni wa Baba, nimepewa uwezo huu. Ndio maana Yesu anapokuja duniani kile kitu alikuwa anasemaje? Uwezo wote nimepewa kwa Baba, nimepewa kwa Baba. Kwa nini alikuwa anataja Baba kila muda? Kwa kudhibitisha kwamba mimi nimepewa kwa Baba, nyinyi sasa mmepewa kwa nani? Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Mungu abariki. Naweza kwenda kukaa. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Hauwezi ukamshinda aliyopakwa mafuta tayari kama hujapakwa mafuta. Angalia, ndio maana Yesu anapokuja duniani kabla hajaanza injili, Biblia inasema katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 17 mpaka 19, anasema alipotoka pale mlimani, anasemaje? Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta. Maana yake ili afanye kazi inahitaji naye Kristo awe amepakwa nini? Mafuta. Kwa nini? Kuna mtu alikuwa amepokea pia mafuta tayari. Sasa ili kumshinda anahitaji kupata pia mafuta. Kwa hiyo Yesu hawezi kufanya kazi duniani kama hajajazwa mafuta, kwa sababu atakayopambana naye alipakwa mafuta tayari na akaja duniani. Kuna mtu mmoja amenielewa? Biblia inasemaje? Kazi yake ilikuwa ni kwenda huko na huko na huko, kutembea katika mawe yote ya samani. Angalieni pia hii Matendo ya Mitume 10:38. Biblia inasemaje? Unajua tunahitaji kushinda shetani wanangu, kila muda na kila wakati, lakini kinachofanya mtu kushinda si kwa sababu tu utasema shindwa shetani. Hapana, ni kwa sababu juu yako kunahitajika kuwe mafuta. Na yale mafuta sio mafuta ya Kichina. Unaongea na usiku. Mwambie usiku na kinywa. Unaona usiku una mambo ya rohoni au wanangu. Usiku na nini? Siku ina nini? Tunaomba sasa. Hii ni kwa ajili ya kesho. Wewe ni Mungu wetu. Dakika 20 za kuomba, dakika 20 kwa sababu na nusu tunamaliza. Unaye lakini kufa utakufa. Shangilia kwanza vizuri kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema jioni ya leo. Sema tena jioni ya leo. Nimejifunza ya kwamba adui yangu shetani, adui yangu shetani aliyokuwa kerubi afunikaye, Baba alimweka juu ya kila kitu, lakini baada ya uovu kuonekana ndani yake, Baba alimshusha chini kwa njia ya malaika Mikaeli. Na mimi Bwana ameniambia Baba kamtupa chini, nami nahitaji kumuona chini katika jina la Yesu. Jioni hii ya leo, kwa damu ya mwana kondoo ninatangaza roho zote za giza zilizokuwa zimejinua juu yangu, zilizokuwa zimejinua juu yangu, zinazuia hatua zangu, zinazuia maendeleo yangu. Jioni ya leo ninatangaza kila roho za giza ziwe chini, ziwe chini, ziwe chini. Piga makofi yako. Roho ya uchawi wa ukoo, roho ya uchawi wa familia, roho ya uchawi wa ukoo, omba kwa damu ya mwana kondoo. Rabababa shandarababa reba shandarababa.